Kwa hivyo kwa leo nataka kusema si watu wote wanaofurahia maneno ya Bwana. Alikuwepo mfalme fulani alipelekwa maneno ya nabii. Baada ya kusomeshwa sehemu kidogo, akachukua wembe akakata, akatupa ndani ya moto. Akasomeshwa sehemu nyingine, akachukua wembe akakata, akachoma. Akasomeshwa, akakata, akachoma. Ndivyo alivyofanya kwa neno la Mungu. Kulingana na Yeremia 36:23. Hata ikawa Yehudi alipokuwa amekwisha kusoma kurasa 3-4, mfalme akalikata kwa kijembe, akalitupa katika moto wa makaa, hata gombo lote likawa limekwisha kuteketea katika huo moto wa makaa. Siku hizi tunafikiria neno Mungu ni kitu kinachofurahisha, tunapendezwa tukisikia, lakini sio wakati wote ni hivyo. Sasa hata ukiwa na wanaolemewa na wagonjwa, unaongea nao. Sasa ukiwaambia kumbe mwadui wako anakushinda, kumbe wewe unaenda kuharibika, wewe unaenda kwa kufa, wewe unaenda kumalizika, hutasaidika. Sijui kama wagonjwa watafurahi na wewe. Si ukiwaambia hakuna uponyaji, wewe utakufa tu, watafurahia? Au wanapenda kudanganywa? Sasa sijui kama mtanijibu wakati huu. Tunaenda kuwadanganya wagonjwa au utapona tu, wewe ni vizuri, au tunawaambia ukweli? Na kama wagonjwa wako hivyo, na sisi je? Mnataka msikie ukweli au mnataka mniasikie maneno yale ambayo yatafanya mnajisikia vizuri, eh? Natoka mambo mazuri, lakini pengine ukweli hasa sio mazuri. Sasa nitakikana tuwe tayari kupokea ukweli wa Mungu pia. Sasa mfalme huyu akachoma maneno yaliandikwa sababu hayakumpendeza. Halafu Yeremia 36:32 maandiko tena hivyo, ndipo Yeremia akatwaa gombo lingine akampa Baruku mwandishi mwana wa Neria, naye akayaandika maneno yote yaliyotoka katika kinywa cha Yeremia. Na kitabu kile alichokiteketeza Yehoyakimu mfalme Yuda katika moto. Tena maneno mengi zaidi kama yale yakatiwa ndani yake. Sasa akachoma kitabu na Yeremia akaita mwandishi wake akasema, andika tena maneno hayo, akamwelezea hayo yale yale na akaongeza mengine. Sasa nimsaidie nini kuchoma maneno ya Mungu? Lakini wamekuwepo watu wengi kwa historia ya dunia ambao wamependa wachome, wamalize neno la Bwana. Ni wadui wa Biblia. Tunaweza sema hawajafanikiwa. Ila maneno yale ya kutangaza watu watashindwa yalitajwa na Yeremia. Yeremia hakuwa mtu wa kufurahisha watu kwa maneno matamu matamu, sababu ukweli ambao ulikuwa na walengo ulikuwa magumu, na Mungu akamtuma ili waelezea kweli mnaenda pagumu msipotubu kabisa. Yeremia 37:6-10, wacha nisome hapo. Ndipo neno la Bwana likamjia nabii Yeremia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, mtamwambia hivi mfalme wa Yuda aliyewatuma kwangu kuniuliza, angalieni jeshi la Farao ambalo ninakuja kuwasaidia litarudi Misri, nchi yao wenyewe. Watu walikuwa wanatumainia jeshi la Farao itazuia mwadui wao kutoka Babeli. Sasa Yeremia anawaambia wanajeshi kutoka Farao watarudi kwenye Farao, na Wakaldayo watakuja tena na kupigana na mji huu, nao watautwaa na kuuteketeza. Mtashindwa.
Wadui wanakuja, watawashinda. Bwana asema hivi, msijidanganye mkisema bila shaka Wakaldayo watatuacha na kwenda zao, maana hawatawaacha. Msijidanganye kusema mtaokolewa, hamtaokolewa. Boma yenu itaharibiwa. Maana mngelipiga jeshi lote la Wakaldayo wanaopigana nanyi, wakabaki kati yao watu waliojeruhiwa tu. Hata hivyo wangeondoka kila mtu katika hema yake na kuteketeza mji huu. Hata wale waliojeruhiwa, hata wangeua wote, ila waliojeruhiwa bado wangekuja, wangemaliza kuharibu Yerusalemu. Kwa hivyo nabii anakwaza watu. Je, bado unamtega masikio au umefunga masikio sasa? Hatutaki kusikia maneno magumu, tunataka tu kusikia maneno mazuri. Bado tunasikiliza Mungu anavyotuambia yale tusiyopenda kuyasikia. Ilikuwa mambo ngumu kwa Yeremia mwenyewe. Nikaendelea na Yeremia 37. Yeremia alitaka aende kushughulikia jambo kwa shamba, jambo ya damu yake tu, pengine mpaka ni wapi alikuwa mzee, watoto walitaka wagawiwe shamba zao, kitu kama hicho. Sasa alipokuwa analenga kuangalia mambo ya shamba, nakumbuka maneno yake yaliwafanya watu wengi wamchukie. Ikatokea hivyo hata ikawa jeshi la Wakaldayo ilipokuwa limevunja kambi yao mbele ya Yerusalemu kwa kuliogopa jeshi la Farao, ndipo Yeremia akatoka Yerusalemu ili aende mpaka nchi ya Benyamini. Alipokea huko fungu lake kati ya watu. Naye alipokuwa katika lango la Benyamini, akida wa walinzi alikuwapo, jina lake Iria mwana wa Shelemia mwana wa Hanania. Akamkamata Yeremia nabii akisema, unakwenda kujiunga na Wakaldayo eh? Ndipo Yeremia akasema, ni uongo, siendi kujiunga na Wakaldayo. Lakini yeye asimsadiki. Basi Iria akamkamata Yeremia akamleta kwa wakuu. Na wakuu wakamkasirikia Yeremia, wakampiga, wakamtia gerezani katika nyumba ya Yonathani mwandishi, kwa maana ndio walioifanya kuwa gereza. Basi Yeremia alipokuwa ameingia katika nyumba ya shimo na katika vyumba vya ndani, na Yeremia alipokuwa amekaa humo siku nyingi. Yeremia aliwaambia watu ukweli na wakamchukia. Na hakuwa na lengo mbaya, alikuwa anaenda tu kwa shughuli fulani, lakini walimsingizia, wakamshika, wakamfunga, wakamtupa ndani ya shimo. Kwa nini maneno magumu? Kwani Mungu angeturuhusu kila siku tuwe tuna starehe na furaha na kucheka pasipo uchungu, pasipo shida, si ingekuwa vyema? Na ingekuwa vyema, lakini sio mpango wa Mungu. Vile ninavyofahamu mambo ya magumu ya Yeremia, Mungu alimtuma ili awatangazia watu wa Yerusalemu kwa ajili alikuwa na mpango mwingine mema. Alikuwa na mpango mwingine mema. Lakini binadamu hushikwa kwa jambo ambalo analiamini. Tunashikwa kabisa, tunakamata kile cha zamani ambalo tumekaa nalo kwa muda mrefu, hatutaki kuliacha. Tunakwama pale pale. Na kwa ajili tunakwama mahali fulani na macho yetu na masikio yetu yanatukuwa pale pale tu. Hata habari njema ingine ingetokea pengineko hatungisikia. Ilikuwa shida iliyokuwepo kwa Israeli. Walikuwa na shikana imani yao kabisa mpaka wakakosa nafasi kutega masikio kwa yale ambayo Mungu alikuwa anasema. Na kumbe Mungu alikuwa na habari nyingine, agano lingine, agano jipya, mambo mazuri, ili awatoe kwa njia zao za zamani, kukwamia tu pale pale pale. Ni kama ilimbidi sasa awapitishe penye ugumu, na kweli walipitishwa wenye ugumu, sababu mji wao ukaharibika, wengi wao wakauawa, wengine wakapelekwa kwa nchi mbali kama wafungwa.
Na walipopelekwa nchi ile mbali, sasa tena Yeremia tena alisema, msiende huko kama wafungwa ili muwe na huzuni, fanyeni pamoja na wenzenu. Lakini nataka nirudie kwanza, nafikiri juzi tulisoma ni Agano Jipya ipi? Ni mambo gani mazuri ambayo Yeremia alitaka watu washike, ambayo Mungu alitaka watu wafahamu, ili kulingana na maneno mapya watoke kwa njia ile ambayo mababu wao walikuwa wanaona ni njia bora, ni njia kipekee kufuata. Yeremia 31, nitasoma 31 mpaka 34. Nafikiri juzi tukasoma tukagundua ni maneno yenye msingi wa Biblia kwa jumla. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na babu zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjui Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Kumbe Mungu alikuwa anashughulikia kuwatoa watu penye agano la kale, agano ambalo limekuwa limewashinda, ili awahamishe kwa agano jipya. Na kuwahamisha ilibidi awavamie na Wakaldayo wa Babuloni. Aliwatumia wa Babuloni ili awastue wake watoke penye kusinzia na wagundue mpango mwingine ambao Mungu alikuwa anawapangia. Sasa mnabii akija na maneno magumu, tusiwe na haraka ya kumfukuza, kusema hatutaki maneno kama hayo, tunajua baraka tu, baraka tu, baraka tu, baraka tu. Na tunapotarajia tu baraka kwa Mungu ambaye anafanya tusinzie tu, tustareheshwe tu pale pale, tunaweza kuwa tunakosa njia nyingine ambayo Mungu anataka atufungulie. Kwa hivyo yale ambayo tunaona ni laana, yale ambayo tunaona ni uharibifu, yanaweza kuwa pia njia ya kupitia ili tufike kwa baraka ambayo ni kwa zaidi na zaidi. Agano Jipya. Maneno Mungu sasa yaandikwe ndani ya mioyo yetu. Sio tunasikia tu kwa masikio na tunakataa au tunakubali, yaandikwe ndani ya mioyo yetu. Tuwe watu ambao Mungu anaishi na sisi. Mambo ambayo Yesu akakamilisha alipokuja, na baada ya Yesu kuondoka tena, Roho wa Mungu akaja. Wanaomwamini Yesu, Roho wa Mungu ambaye ndiye Mungu akae ndani yao. Maajabu. Maajabu ambao watu ambao waliishi Jerusalem wakati ule hawakuwa wanafikiria, hawakuwa na wazia, lakini Mungu alikuwa anapanga. Basi nitaka niseme tunaweza simama ili tuombe Mungu atuandae kwa yale ambayo yanakuja, tuweze sikia sauti zake, sauti yake, tuweze kufanya kulingana na mipango yake. Asante Bwana kwa yale ambayo tumesoma. Asante kwa Yeremia, mnabii mshujaa asiyeogopa, hakuogopa macho ya watu, hakuogopa kusema ukweli uliompa, hata ilipomfanya apate laumu, apate kuteswa na watu wakamchukia. Tunashukuru Bwana sababu mpango wako hata kwa hayo yalikuwa mema, ili wafahamishe watu agano jipya, ili wafahamishe watu mambo mazuri ambayo ulikuwa unawapangia. Na mara masikio yetu na macho yetu tunayashughulikia ya zamani, hatuwe tayari kuyapokea mapya ambayo unatuletea. Tupe ufahamu wa kujua mapya yanatoka wapi, ili tuweze kuwa wazi kwa mipango yako mema. Kwa hivyo kwa leo nataka kusema si watu wote